Warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 2 mwezi wa 10, tukiwa katika ukumbi huu wa City Garden, Baraza la Maulama, baraza la wanawachuoni Tanzania maarufu kama Haia, imeandaa kongamano yenye anwani itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa katika kuwatii viongozi. Na alhamdulillah nami nimepata fursa kidogo katika kuchangia hilo. Dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza tuwe na utii juu ya viongozi. Katika sura ya 4 aya nambari 59 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Kwa hivyo haya ni mafundisho ya Uislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni wajibu wa kila mwananchi awe msikivu na mtiifu kwa viongozi wake. Na akasema tena hata kama atawatawala mtu kutoka Afrika, yani alikuwa akiwasemesha Waarabu wa Makka na Madina kwamba nyinyi na Uarabu wenu, akitokea mtu leo kutoka Afrika ndo akawa kiongozi wenu, muda wa kuwa ni kiongozi wenu ni wajibu wenu mumtii, mumsikilize na mumheshimu. Nchi zote zilizoharibika ndugu zangu leo ni kwa sababu ya chokochoko, ni kwa sababu ya wachache kujitokeza na kupinga watawala waliopo na viongozi waliopo. Waswahili wanasema afadhali nusu ya shari kuliko shari kamili. Leo Wasiria wanalia kweli kweli, wanatamani wasingeandamana. Leo Wairaki wanatamani Saddam wasingemuua. Leo wa Libya wanakwambia maisha ya Gaddafi yalikuwa ni maisha bora kuliko sasa hivi. Amani na utulivu wa nchi vikiharibika hivi, kurudi ni kazi sana. Mwanzo wa moto, wanasema Waarabu, ni cheche ndogo. Kwa hiyo leo tumekutana kutoa mafunzo kwa baadhi ya maimamu na viongozi mbalimbali wa Kiislamu kwamba wafahamu itikadi ya Kiislamu inasema utii kwa viongozi, hata kama kiongozi atakuwa anafanya makosa fulani. Mtume anasema chukieni makosa yake, lakini endeleeni kumuunga mkono katika uongozi wake, kwa sababu taifa likishapasuka, amani ikishaharibika, haiwezi tena. Tumeshaanza kuona tuseme chokochoko fulani kutoka kwa baadhi ya watu. Mimi ni mkweli na napenda kusema ukweli. Yuko pasta mmoja anaitwa Munishi. Huyu bwana anataka kupandikiza mbegu ya chuki, udini, ubaguzi katika ardhi iliyo nzuri sana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nina hakika kwa 100% ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kukubali kupandwa chuki, ubaguzi, uchonganishi, uchochezi na kufitinisha baina ya watu. Sisi wakati wa Dr. John Pombe Magufuli hatujawahi Waislamu tukasimama tukampinga Magufuli kwa njia yoyote ile. Tulikuwa tunamuunga mkono Magufuli kwa sababu alikuwa ni chapakazi, alikuwa ni mahiri, alikuwa ni hodari. Tumeona uchungu wake kwenye nchi yake na tukawa tunamuunga mkono. Mimi Sheikh Kishki nilikuwa ni miongoni mwa waliokuwa akimsifu Dr. Magufuli kwa kazi iliyo nzuri aliyokuwa akiifanyia taifa lake. Sikuangalia dini yake, na alikuwa ni mtu aliyoshika dini yake. Kila Jumapili anaingia kanisani, anaabudu. Television zinaonyesha wazi Dr. Magufuli akiingia kanisani anashika mkono wa pasta au padri anaubusu. Halikutuuma hilo, tunasema kila mmoja na dini yake. Lakini leo pasta huyu eti anataka kumnyanyapaa rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anavaa hijabu. Jana nilikuwa na khutba msikitini kwangu na nilimjibu vya kutosha. Biblia inasema wanawake wajisitiri na wafunike vichwa, na kama umeshindwa kufunika vichwa basi na wanyoe nywele zao. Kwa hivyo hatutokubali sisi kitu kama hicho, kubaguana kwa misingi ya dini. Laiti wangempinga rais wa awamu ya 6 kisiasa, tungesema haya ni mambo ya kisiasa, sisi viongozi wa dini tukae pembeni, tuachie wanasiasa walumbane. Lakini ukileta udini katika nchi hii hatutokubali.
Rais Samia Suluhu Hassan hajaokota dodo chini ya mnazi, alipigiwa kura na Watanzania wote. Watanzania wakati tunapiga kura tulimtilia tiki Dr. John Pombe Magufuli, chini yake kulikuwa na picha ya Mama Samia Suluhu Hassan, naye tukamtilia tiki. Kwa hiyo sio rais aliyoingia kizalizali, akaingia kwa bahati mbaya, akaingia tu kwa sababu kaokota dodo. Hapana, alipigiwa kura halali, na ndio maana Magufuli akashinda naye akashinda, kwa sababu kura alizopata Dr. Magufuli ndizo alizozipata Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, wito wangu, tusiruhusu viongozi wa dini wa aina hii kuleta mpasuko katika taifa letu hili. Tusikubali jahazi la MV Tanzania kutobolewa na watu kama hawa. Na mimi nina wasiwasi huyu pasta haishi Tanzania, anaishi kwa wale aliyokuwa akiwasema Dr. Magufuli ndio wanaotumika ili kutaka kuharibu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutokubali, tuungane, tuwe pamoja Watanzania wote bila kuangalia itikadi zetu, imani zetu wala dini zetu, kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Tanzania mbele kwa mbele. Tumuunge mkono rais wa awamu ya sita, si kwa sababu ya dini yake, ni kwa sababu ni rais aliyechaguliwa akapigwa kura, lakini pia katiba nayo kasema rais akifa makamu wake ndiyo atakayeendelea.